Mwanasheria mkuu wa Uganda anasisitiza kuwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki imejitolea kwa makubaliano na Marekani kupokea watu wanaohamishwa kwa lazima kutoka Marekani. Hayo yalithibitishwa Agosti mwaka 2025 na serikali ya Uganda. Hata hivyo, Uganda inasema makubaliano hayo yana masharti. Kwa mfano, Uganda imesema mpango huu ni wa muda na kwamba haitakubali kupokea watu walio na historia ya uhalifu na watoto ambao hawatakuwa wanaandamana na wazazi wao. Uganda pia imependekeza kupokea watu kutoka nchi za Kiafrika. Lakini ni lipi lengo la Uganda la kukubali makubaliano hayo na Marekani? Uganda sasa inakuwa nchi ya nne kuwapokea wananchi waliohamishwa kwa lazima kutoka Marekani baada ya Rwanda, Sudan Kusini na Eswatini kukubali. Nchi nyingine ikiwa ni pamoja na Eswatini zimeripotiwa kukubali mpango huo ili kuondolewa ushuru iliyowekwa na Marekani. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika, Eswatini, ambayo inauza nguo, matunda, karanga na sukari mbichi kwenda Marekani, ilipigwa ushuru wa asilimia 10 na Marekani. Mpaka kufikia mwezi Julai mwaka huu tayari ilikuwa imepokea watu watano. Rwanda nayo imethibitisha kuwa itachukua watu 250 ingawa tarehe rasmi haijatajwa. Wabunge nchini Uganda wamekosoa uamuzi wa nchi yao huku wakisema kuwa serikali haijapata idhini ya bunge. Baadhi ya wananchi pia nchini humo wamedai kuwa tayari nchi hiyo inakabiliwa na idadi kubwa ya wakimbizi na huenda haina uwezo wa kuchukua zaidi. Kwa sasa Uganda inahifadhi takriban wakimbizi milioni 2 hasa kutoka nchi jirani za DRC, Sudan Kusini na Sudan. Huenda Uganda nayo ikawa inatafuta afueni ya kodi kutoka kwa Marekani baada ya kutozwa ushuru wa asilimia 15 kwa bidhaa zake zitakazoingia Marekani kama sehemu ya vita vya Trump vya kulipiana ushuru, jambo ambalo inavuruga sana mapato ya Uganda ya mauzo ya nje. Mnamo mwaka 2024 Marekani iliondoa Uganda katika mpango wa biashara maarufu wa AGOA, mkataba wa kibiashara ambao ulichangia pakubwa katika mauzo ya Uganda nchini Marekani. Hii ilikuwa baada ya serikali ya Uganda kupitisha sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Baadhi ya wananchi wa Uganda wameonyesha wasiwasi wao wa nchi hiyo kupokea watu kutoka Marekani ambao wanasema wanaweza kuwa na rekodi za uhalifu. Nchi hizo mbili, Uganda na Marekani, bado hazijafafanua ni mkakati gani utakaotumika kutekeleza makubaliano hayo.